Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Mimi nimemfanyia sio hilo, sio kosa hilo tu, mimi nimefanya evaluation ya mechi nzima alafu ili uone kama ameperform au hajaperform. Kwangu mimi ni mwamuzi ambaye kama mimi ningekuwa kamisa nadhani asingechezesha No, si kamisa anatoa ripoti baadaye.
ile mechi.
Yaani unaandika unapeleka huko na watu wa bodi wanasema bana, kwa max hizi huyu hamna kitu. Ushaelewa? Sababu ndio ingekuwa hivyo, kwa sababu yani naamini kwamba aliboronga na kwa sababu pia Na pia kwa sababu gani, unajua pia unajua bado mimi nasisitiza wanawake tunawataka wachezeshe mechi za wanaume.
aliharibu mchezo.
Mimi mmoja wapo nawataka.
Ndio.
Lakini wafanye Cooper test, mitihani ya wanaume na wafaulu. Ndio utaratibu inavyotaka.
Na uliwahi kuliongelea hapa.
Hapa wamefanya mitihani juzi. Wamefanya mitihani ya wanawake. Pace ya mechi Yeah, si hapo hapo si unakimbia.
Matokeo yameshatoka?
Sasa ukikimbia si watu wanakuona unafeli au unafaulu kukimbia tena mpaka tuende wapi? Kuna mitihani miwili wanafanya, utafsiri wa sheria ambao unaandika. Na kuna ule mkubwa ambao ni fitness test. Ni kiwanjani.
Kimbizana pale.
Watu wako pale wanakusubiri hapa hapa, kimbia hapa pale. Kuna points unaenda, yani ukifeli unaonekana tu kwamba bana huyu
no activities.
Usielewe?
Dudumizi.
Kwa ajili ya ligi kuu. Dada yule yani katika watu waliofaulu, lakini nataka niwakumbushe. Sawa. Huyu dada kuboronda sio mara yake ya kwanza. Alifungiwa. Na tangu amefungiwa, hii ndio mechi yake kubwa ya kimashindano. Imagine, alifungiwa kwenye mechi ya Coast na Namungo na alifanya makosa, akatoa penalty ya ovyo. Sawa?
Ndio.
Ametoka huko kwenye kufungiwa almost msimu mzima. Anarudi unampa mechi kubwa kama ile.
Kwani makosa ya kiufundi aliyoyafanya pale yalikuwa ni yapi?
Mengi tu mama, achana na hiyo, achana na hiyo story. Tukipata muda hapo tutazungumzia hapa ilikuwaje, hapa ilikuwaje. Lakini kwa nini nimetaka kuunganisha mwamuzi bora wa msimu uliopita Jones Yarukia. Si ndio?
Ndio.
Ni mwanamama naye. Na nilisema hapa waamuzi wanawake Tunawahitaji.
tunawahitaji.
Lakini wafanye Cooper test za waamuzi wanaume ili kuchezesha mechi za wanaume. Ndio utaratibu unavyotaka. Hapa tuzungumzie matakwa ya mtu.
Tuachane na swala la ujinsia. Tuongelee uwezo.
Yani FIFA wanasema mwamuzi wa kike anapotaka kuchezesha mechi za wanaume inabidi afanye Cooper test za wanaume na afaulu kwenye viwango vya wanaume ndio achezeshe, kwa sababu
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.